Na ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba serikali yetu ilishafanya bidii hizi za kudhibiti bidhaa za plastiki kwa kupiga marufuku vifungashio na vibebeo vya plastiki, na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mtakumbuka kwamba ofisi ambayo ina dhamana kusimamia mazingira, ofisi ya makamu wa rais, ndiyo ambayo ilispearhead na ikaleta ule mwongozo wa kuleta makatazo ya matumizi ya hizo bidhaa za plastiki. Kwa nini bidhaa za plastiki zinapigwa vita? Kimsingi zinapigwa vita kutokea kwenye jukumu la kutunza mazingira. Bidhaa zile zimeonekana kwamba ni haribifu kwa mazingira na zinaharibu ikolojia, kuanzia ikolojia ya nchi kavu, lakini zaidi kwa vile zinabebwa na maji zinaharibu ikolojia ya baharini na majini kwenye maziwa, kwenye mito na kadhalika. Sasa theme ya mwaka huu ndio hiyo, na tunaungana na wenzetu duniani kuadhimisha siku hii kwa kuunga mkono jitihada za dunia katika kupambana na matumizi ya bidhaa za plastiki. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yametufanya tukakutana siku hii ya leo, lakini nisingependa nimalize briefing yangu hii bila kutaja mafanikio ambayo tumeyapata katika kumlinda mlaji katika kipindi angalau cha mwaka mmoja uliopita. Ndugu waandishi wa habari, tumefanya mengi katika kumlinda mlaji na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana tukishirikiana na wenzetu, na niseme kwamba kuna forum moja inaitwa Consumer Forum ya Tanzania, na inaundwa na Tume ya Ushindani na taasisi zingine zinazodhibiti soko ambazo ni EWURA, SUMATRA na sasa hivi ni LATRA, ambayo upande mwingine wa upande wa uchukuzi wa baharini na majini ni LATASAC. Kuna TCAA kwa upande wa Civil Aviation, kuna TCRA kwa upande wa mawasiliano na kumlinda mlaji, na pili kupata taarifa ambazo sasa tutazitumia kupima impact, kupima matunda, results, matokeo ya bidii zetu katika kumlinda mlaji. La pili, tunaendelea kufanya mileage za kutosha katika kupambana na bidhaa bandia. Kwa mfano katika mwaka wa fedha uliopita tumeendelea kuwepo bandarini, maana ndio kwenye lango kuu la bidhaa zinazoingia pale Dar es Salaam masaa 24 kimsingi, na kwenye zile bandari kavu, ili kuendelea kupambana na bidhaa bandia. Tumekuwa tukifanya raid, yani kaguzi za kushtukiza masokoni na kukamata bidhaa bandia, na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kukamata makontena mengi sana. Nafikiri kwa miaka mitatu iliyopita tulikamata makontena kama karibu 30,000, na kati ya hayo kwenye makontena ambayo ni 3% tuliyakuta yakiwa na bidhaa bandia. Sasa unaona jinsi ambavyo pia tuna changia kumlinda huyu mlaji kupitia udhibiti wa bidhaa bandia, lakini katika enzi hii ambayo tunajenga uchumi wa viwanda, tunawalinda hawa wawekezaji wenye bidhaa halisi kwa kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziko sokoni. Bidhaa bandia kwa mujibu wa sheria, kwanza nilisema ni ubandia unakuja kwa infringement ya property right. Sasa tume inayo mamlaka kwa mujibu wa sheria ya alama za bidhaa na kanuni zake ya kunyang'anya huo mzigo, na aliyekamatwa anatozwa faini na anatozwa pia on top of the fine kitu tunachokiita gharama za kuharibu, destruction cost. Lazima alipie tena gharama za hii bidhaa kupelekwa jalalani kwenda kuunguzwa na kadhalika. Hiyo ndio utaratibu ambao tunapaswa kufanya katika tunapokamata bidhaa bandia. Kwa hiyo wale wenye brandi zao wakija tume, tunaenda nao kwenye operation, tunachukua polisi wa kutosha na taasisi zingine, tukikamata, baada ya muda kesi tukishaona tumeshamaliza utaratibu wote wa kisheria, basi ni jukumu la tume sasa kufanya destruction.